Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanamuziki wa kizazi kipya. Huyu ni Omar Mwanga. Wengi wao wanamjua kama Marioo, lakini majina yake kamili ni Omar Mwanga. Alizaliwa Temeke, Dar es Salaam, Tanzania mnamo mwaka 1995. Ni mwimbaji wa Bongo Flava, pia mtunzi na mtayarishaji wa nyimbo. Baada ya kuzaliwa jijini, alipelekwa kijijini kwa bibi yake Kibiti mkoani Pwani, na huko ndiko alikokulia na kuwa yeye anatokea katika kabila la Wandengereko. Marioo alifanikiwa kupata elimu ya shule ya msingi tu na kushindwa kuendelea na elimu ya sekondari. Hivyo ilimlazimu kufanya kazi katika mgahawa, yaani mama ntilie, na ndipo alipoamua pia kujihusisha na masuala ya kimuziki. Marioo alianza safari yake ya muziki kama mtunzi wa nyimbo, akitunga nyimbo kama vile Wasikudanganye aliyoimba mwanamuziki wa Kitanzania anayejulikana kama Nandy the African Princess. Pia aliandika wimbo Unaniweza ulioimbwa na Jux na ni mmiliki wa hit song ya Bia Tamu. Wimbo wake wa kwanza ni Daa Kugumu mwaka 2017 kabla ya kuendelea kutengeneza jina lake kwa kutoa nyimbo nyingine kama Inatosha, Unanionea, Aya, Raha, Chibonge, Mama Amina na nyinginezo nyingi. Pia Marioo amefanikiwa kufanya korabo na wasanii wengi mbalimbali ikiwemo Harmonize na wengine wengi. Katika kuwataja wasanii wa kizazi kipya, huwezi kuacha kumtaja Marioo waliolileta anga la Bongo Flava. Kipaji, uchapakazi na kutokata tamaa ni kati ya mambo yaliyomfanya kijana huyu kutokea katika maisha ya chini awe gumzo kwenye gemu ya kizazi kipya, akipiga pesa freshi kabisa. Kazi za mikono yake zilimtangulia kuwa maarufu baada ya kuandikia wasanii tele ngoma kali zilizotamba, na sasa ni zamu yake kubamba. Jina la Marioo limetokana na jina lake halisi la Omari, akitoa herufi ya kwanza ya O na kuipeleka mwishoni mwa jina, huku akisisitiza kwamba Marioo si jina ile linalotumika kimjini mjini, ikimaanisha vijana wa kiume wanaopenda ganda la ndizi, yaani kuteleza katika maisha ya mteremko ya kulelewa na wanawake wenye vipato vikubwa. Alipata nafasi na kubahatika kujiunga na kundi la muziki THT ambacho kilikuwa kinamilikiwa na aliyekuwa mkurugenzi wa uzalishaji wa vipindi wa Clouds Media, marehemu Ruge Mutahaba. Baada ya kukaa muda mrefu nyuma ya pazia kwa kuandikia wanamuziki wengi nyimbo zilizohit hapo nyuma, akaamua ajitose kuimba, na hakika ulikuwa ni uamuzi sahihi, kwani tangu hapo amebaki kuwa juu, anapiga pesa tu. Hata hivyo, Marioo alifurahi kufanya kazi na Dully Sykes, kwani alikuwa anamfuatilia tangu siku nyingi katika muziki wake na ndiye mtu aliyemfanya au aliyemsaidia kufika hapa alipo sasa. Moja ya nyimbo iliyompa heshima sana ni nyimbo ilijulikanayo kama Chibonge ambayo ameshirikishwa na Abi Process. Imempa heshima ambayo hakuwahi kufikiria kama ataipata katika tasnia ya muziki. Kufanya vizuri kwenye muziki wake kutokana na nidhamu na ndio pia iliyomwezesha kufanya video bure kutoka kwa mtayarishaji Adam Juma ya wimbo wake wa kwanza wa Daa Kugumu. Marioo amefanikiwa kupata tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo za TMA katika kipengele cha wimbo bora wa mwaka 2021-22 kwenye wimbo wa Bia Tamu. Mei 2024, Marioo alionekana kulalamika kuhusiana na tuzo za mwaka 2023 ambapo tuzo hizo zilikwenda kwa Barnaba Classic ambaye alishinda kama tuzo ya albamu bora mwaka 2023 Love Sound Different ina nyimbo moja au mbili tu zilizohit, huku akidai kuwa aliandika moja ya nyimbo hiyo. Barnaba aliamua kumjibu na kusema kuwa amekubali maneno yake na ameamua kumpa tuzo hiyo kwa moyo mmoja, akisema anastahili na kuanzia sasa tuzo hiyo itakuwa ya Marioo. Marioo alidai kuwa fitna katika mchakato wa utoaji wa tuzo, akasisitiza kuwa haina namna kupokea tuzo ambayo mtu hajastahili.
Aliwaambia waandaaji kujitathmini na kujipanga upya ili kuhakikisha haki inatendeka na kuhoji kwa nini waandaaji wanatoa tuzo zisizo na haki. Marioo aliwahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na mwanadada Amber Lulu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava. Hata hivyo mwenyewe alikanusha, lakini kwa sasa Marioo yupo kwenye mahusiano na mwanadada Paula Kajala ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja, na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni Amara aliyezaliwa mwaka 2024. Na huyo ndiye Marioo ambaye ni msanii wa kizazi kipya ambaye anaendelea kutoa nyimbo ambazo zinaendelea kutikisa katika tasnia ya Bongo Flava. Na hiyo ndio historia ya msanii Omar Mwanga, wengi wakimjua kama Marioo. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.